Alhaji Lutu, ujumbe huu kwa Sheikh Maulidi Kidebe, anadaiwa nafasi mbili na Sharifu anasema ndio yuko mwanzo. Basi inshallah Alhaji atakutafutia na utaziba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, sasa tutulizane, tusikilize maneno ambayo tutaambiwa ni mashehe zetu hapa. Pamoja na kwamba shekhe alisema leo hatutaswali saa 7, tutaswali adhuhuri, lakini msione kwamba ile ahadi imepotea, bado iko pale pale. Tutaswali adhuhuri bila kupoteza wakati. Sheikh Twalha, nafikiri ni kuombe mzee wetu shekhe wetu uweze kutusimamishia Sharif aweze kuzungumza na Waislamu katika wakati huu. Naam, Sharif amemwamrisha na yeye atoe faida kabla ya kumpa yeye. Asante, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ahibbatana, inni madahtu Muhammada bi ba'd alladhi fihi min al-fadli wa nada, faqultu ma qawli li'ulyaihi suda, muhayyaka ya khayra al-bariyati qad bada, yuhakihi badru wa sahabu nujumu, wa kafaka fi mahali zamani ghamaimu, wa qalbuka inda al-arshi wal jismu naimu, madahtuka la inni bimadhika qaimu, wa man dha bi'isa'i ar-rimal yaqumu. Ma ladhatu al-aishi illa suhbatu al-fuqara, ma ladhatu al-aishi suhbatu al-fuqara, ahum salatin wa saadatu wal umara, afasu'ubuhum wa ta'addabu fi majalisihim wa khali hadhaka ma hama qaddamuka wara, wastaghnim alwaqta wa hadur daiman ma'ahu واعلم بأن الرضا yakhtassu man hadara. Hapa ndugu zangu, hadhara inajizungumza yenyewe. Wallahi, huyu mshairi huyu ambaye tuliomtaja sasa hivi hapa asema ladhatul aish illa suhbatul fuqara hum salatinu wa sadat wal umara fasu'buhum wa ta'addab fi majalisihim wa khalli hadhaka mahma qaddamuka wara wastaghnim alwaqt wa'dhur daiman ma'ahum wa'lam bi anna ar-ridha yakhtassu man hadara. Ukipewa jambo kulikabidhi, basi yule akirudisha akurudishia wewe. Saidi, wallahi tumefaidika. Tunashukuru sana kwa kuja kwako, hasa sisi watu maeneo haya, kila tunapokuwa tunakutana na wewe Said, basi tunafaidika sana. Wallahi tumefurahi sana. Sheikh Yusuf Tauzari kuna Kuna kitu alizungumza, lakini ameanza kwa namna nyingine. Asema ishtadi azma tamfarji qad adhana lailuki bilbalaji wa dhalamu laili lahu suruji hatta yaghashahu Abu Suruji. Abu Suruji ni kama alivyosaidi hapa, anasema wewe shida kaza tu, kaza tu, utaondoka. Utapiga kelele, wataachilia mbali, wataondoka tu. Kad adhana lailuki, hizi kiza chako hiki kinaonesha onesha bilbalaji, kupambazuka. Lakini wadhalamu laili, giza la usiku, lahu suruji. Hapa wote Saidi unaoona ni masuruji, ni manyota. Hatta yaghashahu Abu Suruji, likija jua hamna tena zile nyota. Tunapokuona wewe, sisi tuna lazima tukubaliane, zile nyota za usiku zote zile sasa haziko hapa. Ishtadi azma tutamfariji qad adhana lailuki bilbalaji wa dhalamu laili lahu suruji hata yaghashahu Abu Suruji. Abu Suruji akifika zile nyota zote zinaondoka. Anapokuja Saidi katika maeneo kama haya, basi ujue uwanja umeshapata mwenyewe. Ndio yule alipokuwa amesema kwamba fasuhubuhum wataadab fi majalisihim wa khalli hadhaka mahma qaddamuka wara wastaghnim alwaqta wa'dhur daiman ma'ahum wa'lam bi anna ar-ridha yakhtassu man hadara. Shekhe Saidi, umetupa mambo ambayo sisi tumefarajika sana, tumefaidika. Na naomba ndugu zangu, wanapotokea watu kama hawa, basi tufahamu kwamba alhamdulillah sisi tumepata neema, tumepata neema, na alhamdulillah tunakushukuru sana Saidi. Tumeona katika mitandao, lakini unazidi kutuweka vizuri sana. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu akuzidishia umri, Mwenyezi Mungu inshallah taala akupe kila la kheri inshallah. Na vijana pamoja na sisi, haya aliyozungumza Saidi hapa na akatolea mifano kwa wazee wetu, mzee wetu mzee Salum huyu, yeye upande wa Kadiria, mimi huyu nimemfaidi sana toka miaka ya 70 na niko naye mzee akiwa Korogwe. Basi pengine nyinyi vijana wa Arusha mnaweza mkafikiri mimi mgeni mgeni kwa Saidi, kwa mzee wetu mzee Sheikh Salum. Walikuwa na mzee wetu Sheikh Abdu pale Manundu, na unakumbuka sisi tulikuwa mgombezi. Basi wallahi mambo hawa wamefanya mambo toka wakati huo, umri wao wote unaishia katika mambo haya ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Mungu akuzidishie umri inshallah. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri mzee wetu Sheikh Salum. Amina inshallah. Tunaye sana mzee wetu, kama alivyosema Said hapa, huyu hapa Sheikh Salum Al-Qadiria, Said hapa Alawia, mimi hapa Shadhilia, lakini pia mimi ni vile vile mimi tulipata bahati tukatembea mwaka fulani na mabwana fulani, na Sharifu pia juzi katupa ijaza tena Dodoma. Sisi pia ni Alawia. Nashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kama alivyotueleza kwamba dhikri zetu ziendelee, wala msidanganyike. Hao walioyaeleza mambo hayo, waliozileta hizi dhikri, waliomtaja Mwenyezi Mungu kwa majina ya Mwenyezi Mungu ambayo kama alivyoeleza Saidi hapa ni watu wanaochuoni wakubwa. Abul Hasan Shadhili, Said, Masha Allah, alikuwa kila wakati anasema lau ghaba anni Rasulullah tarfat aini ma adadtu nafsi min almuslimin. Yeye alikuwa kila wakati yuko na Mtume. Said Abul Hasan Shadhili, na shekhe wake ni Said ni Sheikh Abdussalam ibn Mashish. Sheikh Abdussalam ibn Mashish ambaye yeye Ndio alikuwa anamzungumza Mtume, anasema Allahumma innahu sirruka aljamia likulli alasrar nuruka alwasi'a lijamii alanwar daliluka addalu bika ilayka hijabuka al'a'zamu alqaimu laka bayna yadayka la yasul wasilun illa ila hadrati almani'a wala yahtadi 'airun illa bi anwari llami'a Allahumma alhiqni binasabi ruhi wa aqiqni bi'asabi subuhi wa arifni iyyahu ma'rifatan ashhadu biha muhayyahu wa asiru biha majlahu kama yuhibbu wa yarda. Huyo mtume alivyosifiwa na Sheikh Abdussalam ibn Mashish, yeye anaambiwa ni sirruka aljamia, ni siri yako Mwenyezi Mungu. Huyu mtume ni siri yako iliyokusanya likulli al-asrar, siri zote. Daliluka dalu bika ilaika hijabuka al-a'zamu al-qa'imu laka baina yadayka la yasulu wasilun illa ila hadrati al-mani'a, hawezi akafika kwa Allah mpaka apite kwa bwana mtume. Wala yahtadi airun illa bi anwari lamia. Akasema Allahumma alhiqni binasabihi ruhi wa aqiqni biasabihi subuhi wa arifni iyyahu ma'rifatan ashhadu biha muhayyahu wa asiru biha majlahu kama yuhibbuhu wa yarda. Amin. Huyo ndio babu yao hawa. Kwa hiyo Saidi, wewe unapofika katika viwanja vyetu sisi hadhara, mambo yanatukusanyikia mengi, tuliangalia katika vitabu yanatuijia mambo mengi. Kwa haya nilikuwa napenda mgeni akija nyumbani kwako msindikize japo hatua mbili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.